Usisahau kugusa neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujasubscribe, like, share and comment.
Wa kupeleka watoto zenu madrasa. Leo hii wakina baba na wakina mama, changamoto waliokuwa nayo katika majumbani kwao ni ukosefu wa adabu kwa watoto zao. Leo changamoto za wazazi majumbani kwetu huko, changamoto waliokuwa nayo ni ukosefu wa adabu nzuri katika majumbani kwao. Qur'ani imeshatuelezea na ikatuambia ya kwamba siku zote utakapomtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ufunguzi wa mambo yote. Utakapotaka kumjenga, utakapotaka kumpata mtoto mwenye akhlaki nzuri, mwenye adabu nzuri majumbani kwenu, basi hakuna kitu kingine ni kumtambulisha, ni mtoto amtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ali bin Abi Talib karrama Allahu wajhahu sharif wa salatu wa salamu alayhi salat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anatuambia katika hotuba zake, anatuambia ya kwamba awwalu dini ma'rifatuhu, mwanzo wa kuitambua dini ni kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu gani kinachobakia? Ni kumwogopa yeye na kukataa na kuacha kufanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayakataza. Ndugu zangu Waislamu, watoto hawa ambao mnaoona leo hii wanasoma mada hapa, kila ni kitu ambacho ni ama yale mazungumzo wanayosema si maneno kutoka mdomoni kwao, bali ni maneno kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salat. Hivyo basi, ukitaka kumpata mtoto mwenye akhlaki nzuri, hivyo ukitaka kumpata, tukitaka kumpata rais aliyekuwa bora, ambaye anayelingania watu wasile rushwa, anayelingania watu wasivute bangi, basi mtoto huyo anatoka madrasa, hakuna sehemu nyingine. Ukitaka kumpata mtoto amekuja mgeni anataka maji, mtoto huyo atakuja kwa heshima na adabu, anampa mgeni maji kwa kupiga magoti. Mtoto huyo anatoka madrasa. Mambo yote hayo anafundishwa kutoka madrasa. Huku madrasa anafunzwa na mwalimu, anafunzwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salat. Allahumma salli ala Muhammad wa sallam. Bwana Mtume ambayo ni hadithi anayofunzwa mtoto na ambayo wanayotusomea watoto zetu hapa katika membari tulizoandalia, anatuambia innama bu'ithtu liutammima makalima al-akhlaq fikum, hakika si vingine nimetumwa ili kutimiza tabia njema. Tabia njema ni ile ambayo unayoona huko majumbani, mtoto amekuja mgeni, anamletea mgeni maji ya kunywa hali ya kuwa amepiga magoti. Tabia hiyo mtoto anafundishwa madrasa. Hivyo pasina kupoteza muda, ndugu zangu Waislamu, kuleta watoto madrasa waje kusoma ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu haya. Usipomleta mtoto madrasa na akafundishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema nini, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema nini, ujue mtoto huyo baadaye unamtengezea maisha ya kufeli. Utamtengezea mtoto anayevuta bangi, utamtengeza mtoto ambaye anakunywa pombe na mambo hayo. Huku madrasa watoto wanafundishwa ni haramu.
Watoto wanafundishwa mambo hayo hayaruhusiwi katika dini, na utakapoyakurubia mambo hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuchoma na moto wa Jahannam.